Tukirejea kwenye mechi ambayo ulianza kuidokeza, umezungumzia tafsiri ya Chama, nafasi yake kwenye namna ambavyo anampa Moses Phiri, utengenezaji wake wa nafasi kwenye safu ya ushambuliaji ya wekundu wa Msimbazi Simba, ukilinganisha pia na safu ya ulinzi ya Singida Big Stars. Kwa nini umetafsiri hivyo kwamba kukosekana kwa Chama pengine na namna ambavyo ilivyo, basi takuwa ndo tayari Simba safari yao imeisha kwenye kupata matokeo?
Kwanza unajua hawa wanaogombea nafasi ya pili hawajaachana mbali, yaani kwa maana kwamba kutoka kwa Simba Makolo nafasi yao waliopo, ukija Azam uje Singida, hapo ndani kuna sui KMC, kuna nani, wako wengi sana wenye pointi 14 mpaka 17, yani 17, 17 na Singida wote 17, ina maana wanalingana pointi.
Hao watatu wote wana pointi 17. Simba, Azam na Singida.
Anayewini mechi kesho ndo ambaye atakaa nafasi ya pili. Umeona chance ni kubwa, kwa hiyo ina maana mtu anaenda kupigana kufa na kupona kiwanjani. Lakini ukitizama kiwanjani, Simba ubora wao mkubwa msimu ni kwamba kurudi kwenye piki kwa Clatous Chota Chama na Moses Phiri kwenye ule ubora wake, ndio unaona ile Simba kuna kitu wanakipata pale, lakini sio kwamba wana timu kubwa ya hivyo ya kupambana kiwanjani. Timu yao ni ya ovyo kabisa, yani wana timu ambayo sio imara kama ya kwetu sisi, ila imetokea tu Chama karudi kwenye ubora wake fulani, alafu ukimtizama Moses Phiri bado, yani unaona ile kwamba Chama anamwangalia sana Moses.
Wanaendana.
Kwa hiyo kuna combination wameitengeneza ambayo inawasaidia kupata matokeo. Sasa mmoja wapo kaenda pembeni, na ndio maana mimi niliwaambiaga siku moja kwamba unaona Yanga tunavyocheza football yetu, wanaweza kukosekana wachezaji watano, no problem, wala usione tatizo. Anakosekana Juma Shabani, anakosekana Bangala, anakosekana Fei, anakosekana nani, timu inacheza na inacheza ule ule mpira ambao hata Fei akiwemo utachezwa na matokeo yatapatikana. Lakini ndugu zetu, mechi moja tu na Azam wakosekana wachezaji wawili, kakosekana kiungo punda Mzamiru Yassin, kakosekana na Saido Kanuti, nadhani ni wawili tu. Tayari uliona shape ya timu iliharibika, na bado alikuwa analalamika kuona kwamba kuna magepu ya watu yanaonekana, lakini bado wanatakiwa siku waone Chama hayupo, wanatakiwa waone siku Moses Phiri hawapo, yani watu wawili, alafu hao maviungo punda yakawepo hapo ndani yalete upunda wao, lakini bado watapoteana kiwanjani, kwa sababu ili uweze kushinda mechi ni lazima uweze kumshambulia mpinzani wako. Sasa mpinzani yeye ndo anawaza badala ya kuja kushambulia yeye akukabe. Sasa kama huna Chama, huna Moses Phiri, unategemea unashambuliaje? Huwezi kushambulia kwa timu ya kina Okra, sio Okwa, sio nani, timu ya ovyo. Kwa hiyo mimi nategemea kesho nikimwangalia Bruno Gomez, super midfield, hata kiungo punda awe kwenye ubora wake, atoboi kwa hiyo midfield.
Toboi pale.
Yaani atoboi hata awe kwenye ubora gani tena, ataonyeshwa burudani ambazo hajawahi kukutana nazo kwenye maisha yake kiungo punda kwa Bruno Gomez. Bado kule kuna Dario Federico, mtu hatari winga.
Federico.
Kumbuka fullback Kapombe kashajivunja muda mrefu tu. Huyu Nyoni ndo kaenda kukutana na Kipre Junior, shughuli ile pale umeiona. Kakutana na balaa. Sasa kama anakutana na Dario ndo balaa na nusu huyo Kipre Junior anasubiri. Kwa hiyo tegemea ile winga kule kesho inakuwa winga tele za winga balaa. Kuna ule mtoto anaitwa Rodrigo, mguu wa kulia kama wa kushoto, wa kushoto kama wa kulia. Yaani ball control ikiwa huku safi na hakuna mchezaji na mtamani aje Yanga kama yule.
Ikiwa huku fresh. Tena.
Yule Rodrigo yule. Ah bwana, yule winga ni hatari. Yule namba 10 mgongoni, yule ni mchezaji hatari. Bado pale namtamani sana aje Yanga, kama engineer anaweza kuona hicho kitu kwenye winga ile ya kwetu sisi kule, wakati kina Tuisila na kina Morocco wanatafuta, wanajitafuta, wanajitafuta.
Aje kwa wananchi.
Basi yule bwana aje awasaidie kazi, awaonyeshe pale, awaongezee nguvu, balali wezito. Bado katikati kuna mtu anaitwa Azizi Andambwile. Huyo bwana ni kama Akaminko.
Hai.
Huyo balaa na nusu, kiungo mweusi, alafu anapiga shoka. Simba katika siku anakutana na kiama cha mpira, basi ni zidi ya Singida Big Star.
Kwa kesho mambo mazito.
Kumbuka hapo nje hapo Singida hapo nje kuna watu kibao kina Meddie Kagere, kina Mistambwe wanaitaka mechi, na Kagere juzi karudi kwenye form kati ya goli, karudi kwenye fomu yake.
Tambwe.
Kwa hiyo nikiwaangalia kina Wawa jinsi walivyoondoka Simba kwa dharau idhaka za namna ile, kuonekana kwamba wamezidiwa uwezo na kina Mohamed Otala, kata kina Otala yenyewe mavi tu. Kwa hiyo watataka kuthibitisha kwamba bado wako bora kuliko kina Otala.
Na moto.
Naamini kesho Simba watakutana na balaa zito. Ndio maana mimi kwangu Naiita Jumatano ya majivu, Jumatano nzito ambayo mchana ni kiama na usiku kuna balaa zito la raha ya wananchi. Hii nadhani tunaenda kushangilia weekend moja nzuri sana kwetu.
Na kupata burudani nzito.
Weekend ya burudani kwa wananchi.
Bana Godi, mimi nikushukuru sana.
Haina noma brother, karibu sana.
Bana GOD Yanga huyo shabiki wa Young Africans ambaye ukizungumza naye ukitaka ushabiki atakupa ushabiki, ukitaka uchambuzi atakuchambulia pia burudani ya mchezo wa mpira wa miguu. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, shukrani kwako wewe ambaye tumeungana pamoja tangu mwanzo mpaka hivi sasa tunatamatisha. Mwenzangu ni Bruno Kalolela, salia nasi.